Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni kipindi kirefu hatujakutana katika wakala wetu, kwa ni matatizo tu kidogo ya kiafya, lakini nashukuru alhamdulillah, niko salama, naendelea vizuri, inshallah tuko pamoja. Sasa ndugu zangu, ni masikitiko ndani ya county government ya Mombasa ya kwamba Mheshimiwa Abdulswamad anachezea wananchi akili, ya kwamba yeye anazungumza kwa masala ameshawalipa madaktari, kisha mtu huyu huyu anakimbilia mahakamani kuzuilia madaktari wasiendeleze mgomo. Alafu ajabu ya kwamba vyombo vya habari ndani ya Mombasa, hivi vyombo ni hatari sana, kwa sababu vyombo hivi vya habari vinatumikia urongo, mimi nasema wa viongozi wa wanasiasa, kwa sababu leo huwezi kwenda kumhoji gavana bila kumuuliza maswali. Sasa yale maswali alikuwa akimuuliza wao gavana kwamba umeshawalipa wafanyikazi, hawakumhoji umewalipa mwezi gani na mwezi gani. Alafu tujawauliza wanatatizika wanahabari hawa. Si ni vichekesho? Ndio nikawaambia wanahabari kwa muda wa miaka 10 ndani ya sehemu zetu hamna lolote lililofanyika kwa utawala ulioondoka, kwa sababu tulikuwa tukija tukipiga kelele kwa vyombo vya habari, vyombo vya habari hivi vinatumikia wanasiasa. Na haya ndio madhara, ndio Mungu ameonyesha dhahiri shairi kwa urongo wao kumhoji gavana kusema amelipa wafanyikazi, kumbe bado hajawalipa wanahabari, wametamaushwa kwa urongo. Sasa nyinyi mwenda mhoji vipi gavana kitu ambacho hamwezi kumhoji, kumuuliza maswali, nyinyi aseme yeye amalize yeye? Ni utangazaji gani ambao mko nao? Ndio nikawaambia ndani ya Mombasa vyombo vya habari vimelemaza sehemu nyingi sana, miradi hamna, ni hewa, ndio kaona zile pending bill. Kwa sababu ya nini? Wanahabari hawawajibikii wananchi, wanawajibikia wanasiasa, vitu tofauti. Lao kama ingekuwa wanahabari wanawajibikia raia na kuwajibisha wanasiasa, tungelipata mafanikio. Lakini wanahabari wanaofanyia kazi wanasiasa, ndio kadhia tulionayo. Kwa ushahidi tulionao, kauli ya gavana aliyokwenda hojiwa na wanahabari, na wanahabari hawa leo ndio wanatafuta kazi kwa gavana. Wanahabari hawa wanatafuta kazi kwa gavana, lakini watapata wapi na gavana amezingirwa? Pili, ndugu zangu, ya kwamba yule katika county government wale waliotajwa wote na ufisadi katika department ya ardhi wakahamishwa wakapelekwa department ya trade, wameregeshwa pale pale kwa ardhi. Kama hili munalo kama mtu kumpitisha mtu approval ya nyumba mamilioni, mpaka vyombo vya habari vikatuangazia magazeti. Leo gavana yuwawaregesha wale wale nyadhifa zile zile. Ndugu zangu, ni watu wa Mombasa, lazima tuamke, tuamke, kwa sababu gavana anaendeshwa, si anaendesha, anaendeshwa. Leo angalieni wanavyochezea wafanyikazi wa county government na madaktari kiriba. Gavana mwenyewe anaona haya toka Nairobi ndani ya airport ya Mombasa, yuona haya kutoka, aona atazomwa. Hii ni aibu kwa gavana huyu. Leo tulikuwa kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Sheba ndani ya county government ambaye ni mkuu wa madirekta, amedimotiwa Sheba. Kwa sababu nini? Ni mjomvu. Jamani, tusemeni ukweli, ati tuna wabunge ndani ya Changamwe, tuna mbunge ndani ya Jomvu. Watu wenu kama wanadhalilishwa ndani ya county government. Wewe tena Abdulswamad anatuambia, anamwambia mbunge wangu ambaye ni ndugu yangu Badi Twalib, ati mimi sina fadhila za kumlipa Badi, sina fadhila za kumlipa mimi Omar Mwinyi. Alafu huku watu wao unawadhalilisha wewe Mheshimiwa Abdulswamad. Sheba yuko department gani? Na alikuwa akisimamia kitengo cha madirekta, leo antolewa Sheba. Jamani, ni masikitiko sisi kwa jamii ya Wachangamwe na Wajomvu na Watangana, ni masikitiko. Lakini mimi nawaomba ndugu zangu, lazima tujipange safari hii, tuunde vuguvugu la kwenda kwa kuangalia maslahi haya kwa Mheshimiwa Abdulswamad, kwa sababu hawezi kujitoa, kwa sababu hizi pesa ni nyingi anazodaiwa county government, ameachiwa madeni mengi, hawezi kuwalipa hao. Na kwa hiyo na yeye ni zumbukuku, hajui ashike mti gani. Kwa hiyo Lazima tuende kwa Mheshimiwa Abdulswamad tukae naye tumuulize tatizo liko wapi. Kwa nini hakufanya kama Simba Arati, kama kina Orengo? Leye anasukumwa. Yani kama ambaye hajielewi, amfanya kupachikwa, kuwekwa tu, kuendelezwa, lakini hajui mwenyewe ajiendeleze vipi. Haya ni masikitiko, ndio tukawaambia huyu si kiongozi Mheshimiwa Abdulswamad. Je, mwayaona matatizo? Mwayaona matatizo jamani? Kitu chengine ndugu zanguni, tuangalieni hii ofisi ya Mama Zamzam. Mama Zamzam kwani ni nani katika kaunti? Jamani, tusione tu mtu aitwa Zamzam. Hebu angalieni historia yake na kule anakotoka, huyu jamii atoka wapi? Sio muone mtu tu Mariam, Fatma, Zamzam. Nyinyi hamjui huyu atoka wapi, malengo yake ni nini? Nyinyi mkishaekewa tu na kina na wenye kaunti Zamzam, waona basi wetu huyu. Zamzam amekuja kumaliza umma. Zamzam, angalieni wafanyikazi aliyopeleka ndani ya county government, wafanyikazi takriban 50. Wewe mbunge wako ashapeleka wafanyikazi 50 ndani ya county government. Alafu anatuambia hana pesa Mheshimiwa Abdulswamad kulipa wafanyikazi. Na Zamzam anaendeleza ukabila ndani ya county government ya Mombasa na ofisi yake pia ya kikabila. Jamani, mtu wenu wa kweli. Na jengine ndugu zanguni ni kuhusu masala ya SGR, ya kwamba ndugu zanguni, huu ujumbe umfikie Mama Haki ama dada yetu Miraji. Hatujaona maofisi ya clearing ndani ya Mombasa. Msituambie Dongo Kundu, Zamzam nini Miraji. Miraji tunataka makampuni yaliyoko ya clearing yateremke ndani ya Mombasa. Msituambie Dongo Kundu sijui nini. Hizi twazijua luko zaja. Hii milango ya nini ya clearing. Hizi clearing ziko wapi Miraji? Ambapo kwa wewe kila saa twakuona kwa mitandao, lakini huna ukweli Miraji, huna ukweli Miraji. Tuambieni ukweli wewe na Mheshimiwa Mohamed Ali, ukweli wenu uko wapi? Ama alikuwa kwenye mapikimbilia tu nyadhifa? Tumeona wengi dadangu Miraji wamepitia hapo. Wamepitia hayo hayo yako unayoyafanya Miraji, wamepitia, leo wako wapi? Wameenda Rijajo. Lakini ungekuwa mkweli Miraji. Masala ya Pakistan Miraji umezungumzia nini? Leo pesa sio zile, ni nyinginezo, milioni 200 na Miraji watuambia nini? Na wewe ndio uko pale pale ulipoona kibao kimegeuka ukaruka huku, sasa umerudi tena kule kule. Miraji, hebu kuwa mkweli dada yetu. Sasa ndiyo siasa inaanza Miraji. Sio utufanya mwana kukulala kipanga twaja. Twataka makampuni ya clearing yaingie Mombasa Miraji. Wacheni kelele nyingi Miraji na kuzunguka magari makubwa. Kweli ulikuwa huna gari, huna hata tuktuk, sasa una magari makubwa. Lakini hayo hayatuhusu. Haja yetu ni uwajibikaji ndani ya Mombasa. Lakini hatutaki mchezo safari. La mwisho tukimalizia, ndugu zangu, mimi nimefurahi kusikia ndugu yangu Dr. Mkeni anakuja Mombasa, ni kwao Mombasa. Hata alikuwa huna haja ya kualikia ndugu yangu Dr. Mkeni, hapa ni kwenu Mombasa, nani atakayekuzuia? Lakini nyumba ni ile ile, kama wanaelewa ndugu yangu Mkeni, nyumba ni ile ile, landlord ni yule yule, hakuja badilika kitu. Utakapokuja Mombasa si ati kumbadilika kitu, nyumba ni ile ile, landlord wetu yule yule. Sasa wewe mwenyewe ndio hapo nafikiri ushanielewa Mkeni. Lakini usiseme utakuja Mombasa, sema insha Allah. Kesho si yako Amkeni, ni ya Mungu. Mungu pia umemsahau kwa sababu ya tamaa ya kuja zako Mombasa. Ni kwenu nyumbani, umezaliwa Mombasa. Lakini insha Allah ni jambo kubwa sana ndugu yangu Amkeni. Lakini leo wasema utakuja Mombasa bila kutanguliza insha Allah. Ile kesho umeiweka wewe Amkeni. Hebu tuwekene ni sawa. Hapa wewe una haki ya kuja Mombasa wakati wowote, huna haja alikuwa ya kualikia Mombasa. Mombasa ni kwenu nyumbani, lakini tunakwambia Amkeni, insha Allah utakapokuja Mombasa Mpanga nini, landlord wetu yule yule, hajabadilika landlord. Landlord ni yule yule. Kama landlord huyu wako wewe wamogopa, bado yuko landlord huyu huyu, bado yupo Dr. Mkeni. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa hayo machache, assalamu alaikum.